May her soul rest in peace. Among the Somali community, cases of rape and defilement have usually been resolved through a traditional judicial method known as maslaha, where families of victims have usually been forced to take goats and cattle. But last week, a mother in Garissa County turned tables upside down in meeting which was meant to discuss her daughter's fate. Her daughter was defiled. Now, the mother disagreed with the methods of resolving the case, but ended up being reported to the police. Could this be a new beginning of justice for rape victims in this community? Victims who did not get justice for decades. Hamza Yusuf explains.
The story of 15-year-old girl who suffered in the hand of a man whom she knew as an uncle became the topic of discussion for better part of last week and this week. But what attracted our attention is the fact that her mom says if her father could have been alive, he would have solved this matter through the court. And that is what she will go by. She definitely dismissed the old men or elders who gathered at her house to solve the matter through maslaha, which is traditional way. We filed the following report.
Every step is a painful reminder of the horrific incident that changed her life forever. Amina Osman, not her real name, says she was defiled on June 5th by a man she trusted. The man who shattered her world and snatched her innocence was an uncle, a close relative, at Bulhan in Garissa.
Sasa ni mjomba wake ndio amezaa kijana mjomba wake. Msichana alikuwa ametorokea kwa nyumba, alikuwa analia sana. Nikauliza msichana imefanyikaje? Amesema huyu jamaa ameniambia enda leta uniletee bag. Kati nimeleta bag kwa nyumba, amenishika tu. Unaelewa? Sasa wakati ameshika ndio akafanya hiyo kitendo. Msichana alikuwa analilia. Mimi sasa tumeambia sasa tuendeni kwa police station tupeleke report. Sasa tukaenda police station tukapeleka report. Kupeleka report, huyu jamaa akazima simu yake.
Not long after, the Standard 7 people at Sunshine Primary dropped out of school due to social stigma and health complications.
Kwa sababu ya kila mtu anaongelesha juu yako, aongeangi na mtu, ndio anakaa peke yake, ni mtu anafikiria leo yote.
Na hana morali. Hana morali. Hana morali msichana. Ni kama amechukua shock. So hata msomo yake sioni kama anaweza endelea. Kwa vile mtu akifunjwa morali, unajua haiwezi endelea. So msichana hana morali. Hata chakula pia hata hakulangi vile alikuwa anakulanga mbeleni. So ni kitu ambaye hata sisi tumeshinda kujua vile imetendeka.
The culprit was later arrested and arraigned at Garissa High Court, despite attempt to settle the matter through negotiations in Maslaha, which is out of court.
Kuna wazazi wengine wanakuja kwa mambo ya makienyeji hivi, na sisi tumekataa hiyo. Wanataka tuchukue pesa, kesi ishe hivyo.
Yes, from both sides, the boy side and the girl side, will sit under a tree. They exchange money. The money is shared among the wazees. They shared among themselves. The innocent girl and the mother get nothing.
Whatever is paid in the maslaha under that tree, not even 1% reaches the girl.
Na tuko na imani kwa koti. Pia koti tuna imani na wao, na tunangojea haki itendeke, na tunangojea tu ile siku itatendeka haki. Sasa sisi tunataka kama msichana amekosa ndoto yake, alikuwa na ndoto kwa hii maisha ya dunia. Sasa kama amekosa ndoto, hatutaki akose haki.
A similar case occurred on 10th October 2019 in Wajir County, involving a 13-year-old girl who was brutally raped and hospitalized with serious injuries. And as usual, the headman and elders tried to settle the matter in Masla, but it was too late. The matter had already gathered national attention.
Hatuwezi kukua kwa headline Wajir, mtoto amebakwa, msichana kabakwa, mama amebakwa, sijui nani amefanya. Hatuwezi, enough is enough.
Reports indicate that such cases are barely reported to law enforcers. Communities here perceive them as taboo and fear the shame it will bring on families. As the family of Amina Osman awaits justice, leaders are exploring new ways of getting rid of the menace.
Na mimi nitashirikiana na wenzangu bungeni kwa hii swala, tulete mswada kwamba wale pia wanaonekana wana conceal, wanaificha, na wale pia wanataka kumaliza Kucompromise kesi, na pamoja na wale sasa wanafanya ni kesi. Manake tusipofanya hivyo hakuna kesi itakuwa hivi, na si Wajir pekee, ni kila mahali.
Well, it's a matter of wait and see if Wajir Women Rep will do that, and if she does, it will definitely save hundreds of girls who end up without justice after even such horrific act.
Thank you, Hamza, for that. Businessman Jimmy Wanjigi has said he